Majira ya saa 3 za asubuhi huko maeneo ya Ilolo, kata ya Sinde, tarafa ya Sisimba, jijini Mbeya, watoto wawili wa familia moja, yani Neema Evarist Chembe mwenye umri wa miaka 7 na Leonard Evarist Chembe mwenye umri wa mwaka 1.5, hawa walikatwa na kisha kuuawa kwa kushambuliwa kwa kukatwa kwa panga sehemu mbalimbali za kichwani na mikononi na mama yao mzazi ambaye anaitwa Shari Yotam Mwampamba mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa huko huko Ilolo. Aidha, katika tukio hilo mtuhumiwa Shari Yotam Mwampamba mwenye umri wa miaka 27 aliendelea kumshambulia na kumjeruhi mtoto wake mwingine anayeitwa Emmanuel Evarist Chembe, huyo ana umri wa miaka 3, pamoja na mdogo wake aitwaye Nuru Yotam Mwampamba mwenye umri wa miaka 23. Wote ni wakazi wa Ilolo ambao wamepelekwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kwa matibabu. Chanzo cha tukio kinachunguzwa, ingawa uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 4:30 za usiku, mtuhumiwa akiwa nyumbani kwake na mume wake ambaye anaitwa Evarist Mohamed Chembe mwenye umri wa miaka 45 ambaye ni mlinzi wa kampuni ya Amazon Group alianza kuweweseka na kuongea vitu visivyoeleweka akimkumbuka mdogo wake ambaye alifariki dunia kwa kujinyonga huko Usangu, wilaya ya Mbarali, tukio ambalo lilitokea tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu, na ndipo alipoamua kumuita mdogo wake huyu Nuru Yotam ili aje kumchukua kumpeleka nyumbani kwao kwa ajili ya kupatiwa matibabu au tiba ya asili, na ambaye alifika jana kwa maana tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2022 kwa ajili sasa ya kumchukua huyu mgonjwa ili aweze kumpeleka kwa wazazi wake huko maeneo ya Umalila, wilaya ya Mbalizi.